Maeneo ambayo benki yetu ya Tanzania Commercial Bank inalenga kwa kutoa huduma za jamii ni elimu kama hivi ambavyo tumekuja hapa leo, afya, lakini na kwenye ustawi wa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi Profesa, benki imekuwa ikitenga fedha kila mwaka katika kusaidia shughuli za kijamii na kuwashirika wake katika jambo hili ni wadau ambao ni wananchi. Kwa hiyo kwa kuona umuhimu huo kwamba wananchi ni wadau wa benki, tumekuwa tukiendelea kutenga kiasi kikubwa kutoka kwenye pato la benki kwa ajili ya kuiwezesha jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu 2022 benki ya Tanzania Commercial Bank imetenga takriban milioni 500 kwa ajili ya shughuli hizi za kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, unaweza ukaona ni kwa jinsi gani benki yetu inatoa kipaumbele kwenye jamii ambayo inatuzunguka, kwa sababu jamii ndio inayotufanya sisi tuendelee kuwepo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa Tanzania Commercial Bank imejikita katika kuboresha mazingira kwenye sekta ya elimu nchini. Hivyo basi, benki imepata fursa ya kutoa msaada wa kukarabati madarasa mawili ya wanafunzi hapa ambao mgeni rasmi umeyaona, lakini pia tumeweza kujenga choo cha walimu ambacho umekiona, ambacho ni choo cha kisasa kabisa. Lakini pia TCB imeweza kuchangia madawati, tumeweza kuchangia madawati 50. Ujenzi huu wa madarasa mawili na vyoo umegharimu shilingi za Tanzania milioni 28,774,500. Lakini pia madawati yamegharimu milioni 7,500,000, nayo inafanya jumla kuwa milioni 36,274,500 katika kuchangia shule ya msingi ya Kitunga ambayo iko katika mkoa huu wa Kagera. Na hiyo ni kutokana na juhudi za kuunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kuinua elimu katika nchi yetu ili iweze kuendelea kuwa katika nchi bora ambazo zinatoa elimu, na tukizingatia kwamba uchumi hauwezi kukua bila kuwa na elimu iliyo bora.
Katika mazingira kama haya, wakati mwingine tunasomesha watoto shinda kwenye mavumbi, shinda kwenye matope. Mimi kwa kweli hainibariki sana. Au wengine wametoka Moshi, wengine wametoka Mbeya. Sasa tunapokuwa tujatengeneza mazingira yao, mara nyingi ndio unakuta watu wengi wanaajiriwa hapa mkoani, hasa walimu. Mara unakuta mimi pale na barua kama sijui ngapi, wote wanataka kutoka nje ya mkoa. Inawezekana sisi tunachangia kwa sababu hatujawatengenezea mazingira mazuri, tuko wote. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa halmashauri zote na shule zote, kamati zote za shule, tuboreshe mazingira ambayo walimu wetu wanafundishia. Kwa hiyo mimi ninachosema, tunashukuru sana kwa mazingira, kuboresha mazingira ya walimu wetu, lakini tusisubiri haya mashule mengine ambayo hamtafika kwenye mashule yote. Kamati za shule, uongozi wa vijiji mpo, tujaribu kutengeneza mazingira mazuri ya kuwavutia walimu wetu waweze kukaa kwenye maeneo yetu, kwa sababu wakiondoka sisi ndio tunapata hasara, tuko wote. Kule wanakoelekea wanapata faida, lakini huko wanapoondoka ina maana kwamba watoto wetu watakosa watu wa kuwafundisha, si ndio jamani?